REHOBOTH Harvest Ministry, ambayo siku ya leo tunaendelea na mafunzo yetu katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati. Kwa hivyo wapenzi, nawakaribisha kote ambapo mnanisikiza wakati huu, mahali popote ulipo, na tunahubiri kutoka hapa Pennsylvania katika kijiji cha Allentown. Na kwa hivyo tunaendelea na masomo yetu katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 4. Na tumeona vile Musa ameendelea kukumbusha wana wa Israeli ambavyo Mungu alitaka wajue katika mlima Horebu, na anawafunza sheria zile ambazo anazirudia kwa undani sana kwa sababu siku zake zinaenda kutamatika. Na kwa hivyo wapenzi, tukiangalia sasa katika sura hii tunaona ya kwamba tunapewa muktasari wa agano, yaani the summary of the covenant, ambaye tunataka Musa anataka kueleza wana wa Israeli waone vile ambavyo Mungu alitaka kwa njia ya kifupi, yani muktasari, kwa kifupi. Na tukiangalia hapo mstari wa kwanza tunaona, na mkumbuke kwamba kabla hatujaendelea, Musa amepigana na ameweza kugawa nchi kwa wana wa Ruben na wana wa Manase nusu, na vile vile Gad wameweza kupata urithi wao ng'ambo ya Yorodani kabla ya kuvuka Yorodani, ambaye ni Musa mwenyewe amewapigania akiwaongoza mpaka wakawa washindi kwa sababu kushinda ule mfalme wa Sihon wakiwa na Ogu yule mfalme wa Bashan. Kwa hivyo wapenzi, sasa Musa anaonekana kazi yake kama imefika mwisho, na tuliona pale akiongea na Mungu anamwambia kama angeweza tu kufika ile nchi, lakini Mungu akamthibitishia ya kwamba hataivuka Yorodani. Kwa hivyo sasa tuna mambo hayo ndani yetu ambayo tulisoma katika sura ya 3. Kwa hivyo sasa Musa hakufa roho, ingawa hataingia, lakini sasa anawapa muktasari wana wa Israeli vile agano lilivyokuwa pale katika mlima wa Horeb ili wakumbuke. Kwa hivyo sasa tuingie mstari wa kwanza hapo, tunaona na sasa, e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Kwa hivyo wapenzi, neno ambalo tunaanza nalo hapa, unaona na ameita kongamano la wana wa Israeli wote wako mahali ambapo Musa anaongea nao, na nataka uangalie uone vile Musa alivyotumiwa na Mungu kwa njia ya ajabu sana. Kumbuka wakati ule hakukuwa na vyombo vya kupaza sauti, hakukuwa na hizi mnaita yani public address system, hakukuwako vyombo hivyo, ni mdomo. Na kwa hivyo nataka na ujue walikuwa ni milioni za watu, na vile ilikuwa ni kwamba Musa aliweza kuzungumza na kupitia Roho Mtakatifu hawa watu waliweza kusikia anasema nini. Kwa hivyo wapenzi, ni kama vile katika jangwa wakati ambapo nyoka walikuja kwa wingi, watu walipokataa kumfuata Mungu na wakatenda dhambi mbele ya Bwana, waliambiwa wakitazama yule mti ambao ulikuwa na nyoka wa shaba wangeweza kupona. Kwa hivyo ni kusema nini? Huo mti ulikuwa mahali, lakini waliangalia upande huo ambao waliambiwa mti huo umewekwa, na wote waliweza kupona. Nataka uone imani. Hiyo ni imani, na hii ndiyo kitu ambaye Mungu anataka tuwe naye, tuwe na imani kwa yale tunasikia, ingawaje hatukuona, na tukiweza kulenga huyo Mungu mambo yote yanakuwa sawa. Ndipo sasa Musa anawaita, Israeli, nyinyi taifa ambao ni uzao wa Yakobo, nisikilizeni, yani sikizeni, nataka mtege masikio yenu kwa mambo kadhaa. Amri, mkumbuke amri ambazo Mungu alipeana, zile amri 10, na mkumbuke vile vile hukumu ambaye Mungu alisema itakuwa, na pale pale mnakumbuka kuna sheria ambazo vile pale zipo. Na kwa hivyo anasema ninawafundisha, yani narudia tena, wakati mwingi ni vizuri kufunza kanisa la Kristo. Kanisa la wakati huu limekataa mafunzo, wanaenda tu na kuingia katika ile tunaita kueneza tu Neno ambalo Yesu alikufa akazikwa na akafufuka. Hawaelezi watu kiini ama kindani cha kuweza kukua katika imani. Yaani wanakuwa watu wengi ni katika msisimuko, emotional. Na wakati ambapo hapana neno la Mungu karibu, unakuta watu wanarudi tena ulimwenguni na wanatenda mambo kama walio wa dunia wanavyotenda. Ni kwa nini? Kwa sababu hawana msingi, foundation ya neno la Mungu. Na hiyo ndio Musa anawaambia wana wa Israeli juu ya mafundisho ya hukumu na amri za Mungu, ili wafanye nini? Waweze kuzitenda, waweze kufanya, waweze kuenenda nazo, waweze kuzitumia katika miji yao, mahali wanaponena, kuwafunza watoto wao, ili wapate nini? Wakizifuata hizi amri na waweze kuogopa hizi hukumu za Bwana, wazijue ambazo ziko ndani ya agano, basi neno la Mungu linasema ya kwamba wataishi. Hiyo ndio itafanya waishi. Wakati umemjua Mungu na umekaa kwa njia zake, hapo ndipo unapoishi. Unaanza kuishi kwa sababu hauishi tena chini ya sheria. Kwa hivyo wapenzi, neno hili linakuwa tamu na kuingia wakati unatii na kuanza kuishi, miaka hiyo unaye ndio unaingia katika kuimiliki nchi, ndio unaweza kumiliki. Hauwezi kumiliki kama umekufa, hauwezi kumiliki kama hukukaa miaka mingi, hauwezi kumiliki wakati unafuata shetani na haufuati vile Mungu anasema. Ni lazima umfuate Mungu, akili zako ziwe timamu ili uweze kumiliki zile baraka ambazo Mungu anataka umiliki. Kwa hivyo wapenzi, ambayo nini? Ambazo baraka hizo za kumiliki aliweza kuambia baba zetu, wale wazazi wetu wa zamani waliambiwa watoto wenu watabarikiwa. Na hapa anarudia zile ambazo alimwambia Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo 15. Kwa hivyo wapenzi, msiliongeze neno ni waamurulo. Yaani neno ninalowaambia msiongeze mambo mengine, msiongeze mambo yenu. Hapana, ikae vile Bwana alivyonena. Kama Bwana amesema usiue, usiongeze mambo yako. Unajua kuua ni vibaya. Mungu anasema usizini, usizini kwa sababu ni vibaya. Mungu anasema usiabudu mingi mingine, usiabudu miungu mingine kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Akisema heshimu baba na mama, ni sharti umuheshimu baba na mama. Usitamani punda wa jirani yako ama mali yake. Kwa hivyo mambo haya uyaweke katika mafikra yako na uyatii, yakiwa hizo ni amri za Mungu 10. Kwa hivyo wapenzi, wala msilipunguze mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Kwa hivyo zile Musa zile ziliandikwa ndizo tunafuata na ndizo tunatenda na ndizo tunafanya, hatuongezi hatupunguzi, zinakaa namna hiyo. Kwa hivyo wakati unasikia mtu ameanza kufunza mambo yake, anaanza kurahisisha hivi, mwingine anakuambia haya, unaweza fanya hii, unaweza mume anaweza oa mwanamke, mtu anaweza fanya hivi, yaani kinyume na amri za Mungu. Unajua tayari yule mtu anakupoteza, tayari yule mtu amekutoa katika njia za Mungu, kwa sababu neno la Mungu katika agano inasema nini? Ni waamuruzo zile ninawaambia, msipunguze wala msiongeze, muzishike kama vile Bwana alivyoamuru. Kwa hivyo wapenzi, hatubadilishaji neno la Mungu, hapana, hatubadilishi. Tunakaa vile ambavyo Mungu alitupa katika kitabu cha Exodus, Kutoka 20. Kwa hivyo amri za Mungu amepeana pale na tunazijua. Kwa hivyo ndiyo Musa anarudia sasa kuwakumbusha juu ya agano hilo, na ndiyo narudia hata sasa, ili anayenisikia duniani, kama mumebadilisha mambo, hata mambo ya kuwa na utajiri, yani prosperity na nini, ni vizuri, lakini yote prosperity ile kuendeleza na kutajirika katika uungu inatokana na imani na mafunzo ya Mungu na kuzifuata amri za Mungu. Ingine yote ambayo unapata kwa njia za kifupi hivi, kwa ufisadi na mambo mengine, hiyo ni yako na haitakaa. Utakaa kama wale nkwale ambao wanalalia mayai ambayo si yake, ikija kutegua inakuta mayai yale ni mengine, sio ya zile nkwale. Kwa hivyo macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori. Yaani macho yenu mliona vile Mungu alitenda wakati watu waliabudu huyu Mungu anaitwa Baal Peori, wakati waliingia katika uzinifu, hali mbaya, Kuoana na watu wa mataifa, kutenda mambo ya dhambi, kuharibu dhambi za miili yao. Wakati Mungu alitenda haya, wengi walikufa jangwani. Ndio unaona Musa anawaambia, mliona vile Mungu alivyotenda, na mnaona nyinyi ambao mnanisikiza wakati huu vile Mungu anatendea wale watu hawampendi. Unaona vile watu wanakufa ovyo ovyo, kiholela holela, watu wanakufa tu na wanatenda dhambi na wanasema wako sawa. Unasikia mtu mzima mzima, mtu ambaye ana akili, tunatarajia anaweza kusaidia wengine, anakuambia kama hauna ukimwi wewe hauko katika hii level, huko katika fashion, ati uko nje ya fashion. Na unaona ni kifo, ni roho wa kifo, na anakuambia iko sawa. Hiyo ni kukuonyesha vile dhambi imeingia kuharibu mwanadamu na kuwa kinyume na Mungu. Kwa hivyo wapenzi, na hiyo ni Baal Peori, kuabudu miungu hiyo ambayo ni kinyume na Mungu. Maana wote waliomfuata Baal Peori, Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Wale walioamini mambo hayo aliwaangamiza wote, wote waliishia jangwani. Wale walikataa kumwamini Mungu, wale walikataa kusimama na njia za Mungu. Na nakwambia siku ya leo, nyinyi mnaofunza kinyume na Mungu, nyinyi mnaofunza ili matumbo yenu iweze kushiba, mkitumia watu wa Mungu bila kuwaambia ukweli, hata ninyi mtateketea. Mmekuwa manabii wa uongo, na wakati unakuwa nabii wa uongo, basi mambo yako yanaharibika. Wale watu wataishi, kwa sababu wale wanadamu hawana shida kubwa, kwa sababu ukiwaelekeza watafuata tu, lakini wewe Mungu atakuja kukuadhibu ukiwa kiongozi, na wewe unayejua neno hili. Bali anasema watamalizika wote, walikwisha, waliangamizwa wote. Mbali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Yaani wale ambao mnakubali neno la Bwana, wale ambao mnakubali kutembea pamoja na Bwana, mnaishi mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu kuzijua amri za Mungu na kuzifuata. Si lazima ushike zote. Wewe ni kuogopa dhambi, kuwa muoga, usikubali kuingia katika dhambi ukijua hii ni dhambi. Kwa hivyo wewe ukifuata amri ya Mungu na uweze kujua hukumu zake, ati unaweza kuishia jangwani kabla haujafika katika milki yako, basi ni vizuri uishi vizuri ili upate kuishi. Na ukiishi, Bwana anasema mpaka leo unaishi. Kwa nini? Kwa sababu unaishi, Mungu amekupa pumzi, amekupa riziki yako kila wakati, na wengine amekuzidishia kupanua mipaka yako kama alivyomtendea Jabezi. Hivyo ndivyo Mungu anatenda siku baada ya siku, anaenda akikuongezea utajiri katika nchi ambayo unamiliki. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiapo, ili kuimiliki. Wakati amri ya Mungu mnajua, wakati wapenzi mumefuata neno hili la Mungu, wakati mnaendelea kulielewa, hivyo hivyo ndivyo mnaweza kumiliki hii nchi. Mnatenda vile Mungu anasema, kwa sababu kati ya sheria hizi ambazo ziko za Mungu na amri na mambo mengine ambayo yapo, kumbuka mahali aliambia watu, mahali pote utakanyaga na unyayo wako nitakupa. Wengine wanasemaga hiyo ni ujinga, haiwezekani. La, hebu jaribu. Hebu jaribu kanyaga na unyayo wako ardhi na umwambie Bwana, nimekanyaga na hapa nimerithi. Ni lazima utarithi. Sisi tumefanya namna hiyo, mambo kuamini kwa ujinga tu, na tumeamini na Mungu ametutendea na tunaishi, na hata miaka Mungu anatuongeza na bado tunaishi zaidi ya miaka ya bakshishi, kwa sababu tuko katika bakshishi. Miaka ya agano wengi wetu wamefika, na wengi mtafika ikiwa mtamwamini Mungu na mtatenda mapenzi yake, kwa sababu hiyo ni ahadi yake. Amesema ukimwamini na ufuate amri zake na ukae vizuri, ukiogopa dhambi utaingia katika miaka ya agano ambayo ni 70, na baadaye atakuongeza hata na bakshishi. Mambo haya muyaweke maanani, kwa sababu neno la Mungu ni kweli na ni amina. Kwa hivyo na linaishi. Mambo haya tunaenda kwa imani, na ndiyo Bwana anasema wenye haki, wenye haki ambao wanamjua Mungu wao wataishi kwa imani. Kwa hivyo wapenzi, ni imani inafanya tuishi, si nguvu zetu, si uweza wetu, si vile tunajua, si vile tumesoma, si vile ambavyo tunaweza kuwatumia wengine vibaya. Hapana, ni tuwe watu wenye haki, na mambo yote Mungu aliyoahidi tuimiliki, tutaimiliki. Kwa hivyo wapenzi, zishikeni basi mkazitende, yaani mshike hizi amri, mziweke ndani ya roho zenu na ndani ya dhamira zenu, mzishike kabisa mkazitende. Na anasema nini? Maana hii ndiyo hekima, yaani kushika amri za Mungu.
na kujua hukumu za Mungu, hiyo ndiyo hekima. Maana yake nini? Hiyo ndiyo wisdom. Hiyo ndiyo wisdom. Na wisdom inafanya nini? Hekima inaleta imani, inajenga imani zaidi. Kwa hivyo utakuwa na hekima kwa kushika amri za Mungu na kuzitenda. Na jambo lingine nini? Na akili zenu, akili zenu zitakuwa sawa. Ni hekima yenu na akili zenu. Akili ni nini? Akili ni maarifa. Maarifa utakuwa naye, knowledge utakuwa naye, utajua mambo mengi kwa sababu Mungu atakuhudumia na kukuelekeza. Roho wake atakuelekeza mahali unatakiwa ili upate kumiliki. Hauwezi kumiliki nchi na akili zako ni mbovu, na hekima yako hauna. Hauwezi kumiliki bila hekima na bila kuwa na akili. Utakuwa kama Nabo. Unajua Nabo katika kitabu cha Samueli, wakati Daudi na yule mke wake Nabo, unakumbuka mambo hayo. Kwa hivyo wapenzi, uangalie sana, bila hekima, bila maarifa, yani bila akili, hauwezi kurithi nchi hata kidogo. Na machoni pa mataifa watakazozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Wakati wataona mnarithi vizuri, wakati wataona mnaishi vizuri, wakati wataona baraka za Mungu vile zimewanyeshea, watu wa dunia watasema kweli hawa watu wana hekima na wana akili, yaani wana wisdom and they have knowledge. Kwa hivyo hao watakuja kwenu ili waweze kujua siri za ile mambo ilivyo. Kwa nini watu wengi siku hizi wanatoroka kutoka makanisani? Kwa sababu hawafunzwi, sababu hawaelezwi, hawajapewa msingi wa nyumba ya Mungu, hawajaelezwa mambo ya amri, mambo ya hukumu na sheria za Mungu. Watu wamewaleta juu juu ili watoe sadaka nini na mambo mengine na mafungu, baadaye hao waendeshe magari mazuri nini, lakini wale watu wabaki tu wakiwa wajinga, hawaelewi. Kwa hivyo wapenzi, ndiyo maana unaona mambo mengi yameharibika katika nchi nyingi, ufisadi na dhambi nyingi zimeingia katika ulimwengu, kwa sababu wanaotarajiwa na Mungu kufunza wamekataa kufunza, na wanaofunza hawapewi nafasi na wale ambao ni watu ambao wameingia kwa njia ya ubaya, manabii wa uongo wanapiga manabii wa kweli, hawapewi nafasi na hawana uwezo ule. Watu siku hizi wanaangalia mahali palipo na pesa. Mahali palipo na pesa, hapo sio kusema ati ya kwamba hapo ati unaenda kufaulu. Hapana, hapana, si pesa. Pesa ni Mungu hupeana na utajiri wote, kwa sababu ni milki ya watakatifu wa Mungu. Lakini lazima uangalie ni wapi neno la Mungu linafunzwa, unakuwa na msingi. Hapo ndipo inatakiwa. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wenu alivyo, kila tumuitapo. Wakati utajua una Mungu ni wakati unamuita na anakuja. Wakati unapitia kwa shida na ukiomba, Bwana anakujibu. Wakati utaona hatua zile unatembea, unatoka mahali fulani na unaelekea mahali fulani, ulianza chini na unaelekea juu. Unaona ya kwamba maisha yako yanaenda yakibadilika siku baada ya siku. Si kuwa mdhoofu, si kuwa maskini, si kuanguka, si kukaa bila imani. Unaona Mungu kuna njia na kupitishia, kwa sababu lazima upite njia hiyo ndio ufike baraka ya Mungu, lakini kuna sheria za kufika mahali hapo. Kwa hivyo watu watatangaza, watasema ya kwamba hawa wana Mungu ambaye wakimuita anaonekana, anadhihirika. Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Ni taifa gani utaona ya kwamba limeendelea vizuri? Hakuna. Lile ambalo haliamini Mungu, kama zile ninawaeleza siku ya leo, Torati na amri za Mungu, halifaulu, halikai, linakaa kwa muda, linaondoka. Lakini wanaomwabudu Mungu wanakaa zaidi, na Mungu anawabariki na hata na nchi, hata na maji yao. Kwa hivyo, lakini jihadharini, mjihadhari sana wakati ambapo mmesimama imara. Bwana anasema ikiwa mmeteuliwa kama watu wa Mungu, mjihadhari sana. Nafsi yako ujihadhari kwa sababu ya your soul, nafsi yako uilinde sana, kwa sababu hiyo ndiyo shetani atatafuta. Ukailinde roho yako vile vile. Linda roho yako, roho uliopewa wa Mungu ulinde awe ndani yako, nafsi ulinde, roho yako ulinde.
Na ni kwa bidii. Neno linasema uilinde kwa bidii. Yaani usikubali Mungu achezee wokovu wako. Usikubali mtu abadilishe imani yako. Usikubali Mungu akuondoe katika njia ya uungu akuingize katika ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema ilinde kwa bidii, kwa sababu hiyo ndio itafanya uweze kurithi nchi. Usije ukasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako yakiondoka moyoni mwako. Usisahau mambo uliyoona. Uliona wewe mambo, umeona watu wakifa, umeona watu wakiondoka, umeona watu wakiathiriwa, umeona watu wasiomjua Mungu, umeona nchi vile zimeenda, unaona uongozi mbaya unapokuja, vile watu wanaharibiwa, wanauawa, wanatolewa dhabihu. Mambo haya yote umeona, lakini wewe bado uko. Wewe bado uko. Tafadhali nakwambia, linda sana, chunga sana, angalia, jihadhari. Yaani usiseme unajua sana, ni kujihadhari. Kujihadhari ni kujua iko adui karibu, kwa sababu unajua shetani anazunguka kama simba asiye na meno karibu, ili apate mtu yule ambaye atamaliza, atararua. Kwa hivyo ujue adui wamekuzunguka. Ndio maana neno linasema jihadhari. Kaa vizuri katika neno ili shetani anapokutafuta asikupate. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba moyo wako uangalie sana siku zote za maisha yako, bali tu uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Julisha kizazi chako Mungu huyu ni nani. Mjulishe mtoto wako, wajulishe wajukuu wako, wajulishe vitukuu vyako kama utaishi. Vitukuu ni kizazi cha nne, na hiyo ndiyo ahadi ya Mungu. Utaishi mpaka kizazi cha nne, utabarikiwa na utaona Yusufu na wengine namna hiyo waliona wajukuu, watoto wao, wajukuu na vitukuu. Kwa hivyo wapenzi, ndio Bwana anatuambia hii ambaye tumepata kujua siri za Mungu, tufundishe watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Tusiwejiwekee tu, tufundishe kizazi chetu jinsi ya kukaa upande wa Mungu na jinsi ya kumuogopa Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu, ili familia yako, uzao wako uweze kubarikiwa. Hakuna haja ndugu, hakuna haja dada, uweze wakati huu kuishi vizuri ukiwa Mkristo, ukiwa mtu unamuogopa Mungu, alafu siku ile utakufa, watoto wako wote jehanamu. Ni lazima. Kwa sababu nini? Msingi. Biblia inasema katika kitabu cha Proverb, Methali 22 mstari wa 6, ati watoto wafunze neno la Bwana, wakati hata wakipotea kidogo watarudi. Kwa hivyo weka msingi huo ndani ya watoto, wafundishe, waambie kuna Mungu. Hata ukisikia wanapinga, wanakuambia hiyo hawataki, excuse, waambie kuna Mungu. Usikose kuambia. Na katika nyumba yako ziandike, andika amri za Mungu, weka. Wakiangalia wanaona hivyo. Angalia wewe mwenyewe kuwa kielelezo kizuri, ili watoto wako na watoto wa watoto wako watakuwa wakitoa ushuhuda hata kama hauko, ya kwamba baba yetu, mama yetu ni mwokovu na anaogopa Mungu. Hiyo ndio itaweka jamii yako kukaa miaka mingi, hata wakati wewe utakapoondoka, kizazi chako kitakuwa kimebarikiwa na kitarithi nchi. Lakini ikiwa wewe ni hohehahe, wewe ni mtu hivi hivi, mtu ambaye si moto si baridi, hata wakati utakufa, utakufa kama umekunja ngumi, ni kama unaenda kupigana huko mbinguni mahali unakoenda, kwa sababu utakufa ikiwa mafikira yako inapigana bado. Nimewacha familia yangu namna gani? Nani nimeacha akiwa upande wa Mungu? Hata mali yote uliyotafuta wataharibu na kuharibu tu. Kwa nini? Kwa sababu hawana msingi, hawana hekima, hawana akili. Kwa sababu gani? Hiyo tunapata kutoka katika neno la Mungu. Kwa hivyo wapenzi, tunaambiwa tufunze mpaka na watoto wetu. Siku ile uliosimama mbele ya Bwana wako huko Horebu, anawakumbusha vizuri sana, anatukumbusha siku ile tuliposimama wakati uliokoka. Hiyo ndiyo Horebu yako. Siku ile uliokoka na ukajua kuna Mungu, hiyo ndiyo ilikuwa Horebu yako. Mengine ni mafunzo ufuate. Kwa hivyo anakuambia siku ile uliokoka, siku ile ulisimama mbele ya Bwana kule Horebu, Bwana aliponiambia nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, nitawasikizisha. Yaani ni Mungu hutufanya tusikie. Yeye ndio hutupa uwezo wa kusikia. Yeye ndio hutupa uwezo wa kuelewa.
Yeye ndio hutupa haya yote, lakini lazima tuwe na upendo wa kujua jambo hilo. Bila upendo utakuwa unamuonyesha Mungu kisogo, yaani unageuka na unaenda zako, hautaki neno la Mungu. Lakini ukiweza kujitolea kwa Mungu wewe mwenyewe, sasa atakufanya uweze kusikiza na uweze kusikia na uweze kuelewa, kwa sababu yeye ndiye atakufunza na uweze kuelewa. Na ndiyo Musa anawakumbusha, anawaambia ya kwamba wakati huo walisimama mbele ya Mungu, Mungu alifanya nini? Alisema, nami nitawasikizisha, nitawafanya wasikie na maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi, wajifunze kuniogopa mimi, kunicha, kuniogopa na kunipa heshima zangu mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao. Wakati Mungu amekufunza kumsikia, wakati na wewe umekubali kumsikia, anasema siku zote utaishi katika ulimwengu, utaweza vile vile kuwafunza watoto wako mambo uliyosikia kwa Bwana. Nini kitakuwezesha ufunze watoto wako? Kwa sababu Roho huyo wa Mungu yuko ndani yako, na ndio tumeambiwa jihadhari juu ya nafsi yako, jihadhari juu ya roho yako, jihadhari kilicho katika moyo wako, kwa sababu hayo ndiyo yatakufanya usaidie kizazi chako. Kwa hivyo wapenzi, neno la Mungu ni kweli na linafunua na linafungua na linakuweza kukuweka katika nuru, kwa sababu Mungu ni nuru. Neno hili ukilielewa, ni Bwana anayetufanya tujue haya yote, lakini wewe lazima uwe na upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Na tunaambiwa katika maandiko ya waraka wa Yohana ya kwamba Mungu ni upendo. Na kwa hivyo wapenzi, ukiwa na upendo ndio Mungu atakuwezesha kumuelewa zaidi. Lakini ikiwa huna upendo, hata hiyo neno utalipendaje? Utalipataje? Na Mungu hawezi kuja kwa sababu Mungu ni upendo, na ndio atakuwezesha kulisikia na kuliweza kulijua neno lake, na hiyo itasababisha wewe vile vile ukafunze watoto wako. Mkakaribia wakati huo mlipookoka na mlipokuwa mlima wa Horebu, mlikaribia mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbinguni kwa giza na mawingu na giza kuu. Wakati Mungu ananena, haikuwagi jambo la kawaida. Yeye hushika roho yako ukiwa katika ulimwengu wa giza ambao ulikuwa hauamini, hakukuwa na nuru ndani yako, anageuza, unaanza kuona ukweli, na ule ukweli ndio tunaita nuru. Ile nuru ukiiona, hakuna mtu atasababisha tena urudi nyuma. Hautakubali kurudi katika ulimwengu wa giza. Kwa hivyo waliona moto. Huwa ni moto. Neno la Mungu, the Holy Spirit is fire, ni moto. Kwa hivyo inapokufungua, inakutoa katika giza, unaanza kuona ukweli, na ukweli inakuweka huru. Kwa hivyo inakutoa katika giza juu ya mawingu. Sijui kwa nini hapa ningependa uelewe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati unaona Mungu anasema ati ulikuwa kati ya mawingu ya mbinguni na giza na mawingu, ni kuonyesha, unajua mawingu ni uhai. Mungu anakaa ndani ya wingu. Liliongoza wana wa Israeli wakati wa mchana kulikiwa ni uhai, kwa sababu wingu ni maji, maji ni uhai, life. Unaona, na ukiwa huko unaona kama unaishi, lakini uko katika giza. Katika giza unaishi tu. Wale watu wanaishi, lakini wanasema tuko hai, Mungu yuko wapi? Wanaishi kwa sababu wako, kwa sababu wingu lipo, lakini hao wako katika giza. Lakini wakati moto wa Mungu unaingia ndani yao, wanaona ya kwamba hata wakiwa na uhai huo, wameanza kuona mambo kwa upya, wanaweza kukombolewa na kuanza kuishi maisha mazuri. Wanatolewa katika giza kuu. Giza kuu ni kuonyesha hawa watu walikuwa wamepotea kabisa katika mambo ya ulimwengu, walikuwa wanaishi ulimwengu ambao ni giza tupu, ambaye ni wa kupotea, hawezi kuona. Mfano ni nini? Wakati mtu yuko kilabuni, wakati mtu ni mzinifu, wakati mtu ni mtu ambaye anatenda mambo maovu, huwa haoni mambo mengine mazuri. Huwa anaona kama ni pombe ni mlevi tu, kama ni bangi ni hivyo, kama ni mambo ya usherati anaona ni kawaida, na anakuwa na ile tamaa ya mambo kama hayo. Haoni kitu kingine. Hata ukimwambia ni mbaya haelewi. Anakaa katika ulimwengu wa giza kuu, na muko naye katika ulimwengu wewe umeokoka, uko katika nuru, lakini yeye yuko kwa giza, lakini mnaona pamoja katika macho haya, lakini kwa ndani yuko katika giza kuu, na ni lazima akombolewe. Moto wa Mungu wake ndani yake, ambao ni Roho Mtakatifu. Kumbuka katika kitabu cha Matendo 2, waliona ndimi za moto zikaanguka juu ya kila mmoja, na baadaye wakajazwa Na wakaona nuru, wakawa sasa wagoji Yesu tena, ni watoke nje wakahubiri Injili. Kwa hivyo moto wa Mungu ukiingia, mabadiliko yanakuja ndani yako. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Wakati Mungu ananena hauwezi kuona, unasikia sauti katika roho na wewe unasikia, lakini hauoni, hakuna umbo unaona. Hiyo inakuambia nini? Hauwezi kuchora Mungu ukasema anakaa kama hii sanamu, anakaa kama huu mchanga unatengeneza, anakaa kama hii simeti, saruji unatengeneza, alafu unasema huyu ni Mungu. Hapana, haukuona, hawakuona umbo lolote, walisikia tu sauti na moto. Na kwa hivyo wapenzi, wakati Mungu ananena nawe hauwezi kumfananisha na kitu chochote, yani unamfananisha, hiyo ni akili yako tu, kwa sababu wewe ulisikia wakati uliokoka, ulisikia tu ninatakiwa kuokoka, na ukasikia kitu kilikusukuma mpaka ukaokoka, moto ambao hata mwingine uliangushwa chini, mwingine aliomba akiwa amelala, mwingine nini, mwingine alianguka, moto wa Mungu ukawaka, na wewe haukujali nini itatendeka, kwa sababu tayari Mungu aliingia ndani yako. Ni hivyo, wakati tena unakuja unaanza kutuambia Mungu yuko namna gani, basi unatuchorea sanamu zako, Mungu mwenye ndevu nyingi na nini. Hapana, hiyo ni yako. Mungu ni roho. Mungu ni roho, na vitu vyote vimeumbwa katika roho na ukweli, na Mungu anataka tumwabudu katika roho na ukweli, katika kitabu cha Injili ya Yohana 4 mstari wa 25. Mambo mengine yote ni wewe, mapicha yote unaweka ati ni Mungu ni wewe, lakini Mungu hawakumuona. Mlima wa Horeb, hata wakati uliokoka haukuona Mungu, ulisikia nguvu za Mungu zikiingia ndani yako, sababu Mungu ni roho. Ukawahubiri akawahubiri. Yani Mungu alipokuja namna hiyo kwa moto na hawakuona sanamu yoyote ama umbo lolote, aliwahubiri agano lake, aliwaambia, kuwahubiria, kuwaambia, wakasikia, wakasikia alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Amri 10 akaziandika. Amri ya kwanza, mpende Mungu wako, usiabudu Mungu wengine, yeye ni Mungu pekee. Akaziandika, akaziandika, akaziandika. Na wakati aliziandika, aliziandika juu ya mawe. Kwa nini aliandika juu ya mawe? Kwa nini hakuandika kwa mchanga? Kwa sababu mchanga utafutika, pepo ukija na mambo mengine utafutika. Lakini katika jiwe, jiwe mwamba, katika mwamba. Wakati aliandika namna hiyo, mbao hizo mbili alitengeneza za jiwe, akazipasua kutoka mwambani, lazima zitadumu. Na hivyo ndivyo anataka kutuambia, lazima ziandikwe kwa roho yako, kwa sababu wewe ni mwamba wa Kristo. Wewe Kristo anaishi ndani yako. Kwa hivyo zinaandikwa, amri zinaandikwa ndani yako, na wakati wote unazijua, hata unaweza kuzikariri, unasema tu amri za Mungu lazima zikae katika akili zako. Kwa hivyo wapenzi, akaziandika katika mawe. Na jiwe linatoka wapi? Jiwe linatoka mchangani. Ni mchanga unaoishi miaka mingi, unakaa vizuri, unakauka, unakuwa mzuri. Na wewe ni dust, wewe ni vumbi tu, na vumbi ndio inatengeneza mchanga, na mchanga ndio inatengeneza jiwe, na jiwe ni wewe, na Yesu ni mwamba. Unaona vile inaelezwa, na Yesu anakaa ndani yetu. Ndipo aliambia, ndipo katika Injili ya Yohana 6 mstari wa 29 anaulizwa kazi ya Mungu ni gani? Akawaambia kazi ya Mungu ni kumwamini yule aliyetumwa na yeye, na yeye ndiye Yesu. Na tunasema nini? Yesu ndiye jiwe, Yesu ndiye mwamba, Yesu. Kwa hivyo na Yesu anafanya nini? Anakaa ndani yetu. Akikaa ndani yetu, kwa hivyo jiwe liko ndani yetu. Kwa hivyo Mungu ameandika katika jiwe. Jiwe hilo ameandika ni ndani ya mioyo yetu. Mungu akaandika, akawahubiri neno lake, amri zake 10 ndani yao na hukumu zake. Kwa hivyo zimeandikwa ndani yetu, uendelee kuzijua, uzijue, uzisome, kwa sababu tukitaka kukaa vizuri katika wokovu ni lazima amri za Mungu ziandikwe katika jiwe ndani yetu ziweze kukaa. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Ile nchi lazima mfunzwe jinsi ya kuishi huko.
Lazima mjue mtaishi namna gani. Hamwezi kuishi tu namna hii hii, mwende mkafanye mambo yenu huko, muanze kupika pombe kama yule mzee anaitwa Nuhu. Nuhu alitoka tu akaona mambo ni sawa, nimetajirika, dunia yote ni yangu na watoto wangu hapa. Akaanza kunywa na akaanza kurudisha laana, akaleta tena laana. Katika nchi hii tunaenda, katika milki ya Mungu, katika milki ya nchi ambazo Mungu anatupa, anataka tuwe na hekima na tuwe na akili. Mambo hayo mawili, hekima na akili, ujue utaishi namna gani na mtaishi. Ukiwa na hekima na uwe na akili, hiyo ni kusema una amri za Mungu na unajua hukumu za Mungu. Kwa hivyo unajihadhari nafsi yako, roho yako na vile vile moyo wako, unaishi vizuri. Kwa hivyo alituambia tuweze kuzifuata hizo, akaniamuru niwafundishe maagizo, niwaeleze, niwafundishe. Na ndio nafanya hivyo wapenzi, popote ulipo ulimwenguni, kama nipo hai ama nitakuwa nimeondoka, utasikia hii na utakumbuka ilifundishwa. Tafadhali, kama tunavyofundishwa na wale watumishi wa Mungu waliopita, kina Moody na kina wengine ambao walitenda kazi, kina Booth na wengineo ambao walitenda kazi ya Mungu sana hapa ulimwenguni, hivyo hivyo hata hii mtaikumbuka. Na Mungu anasema tuwafunze maagizo haya ya Mungu na hukumu, mpate kuzitenda, muzifanye, ili nchi hiyo muweze kuvuka. Hawezi kukaa kuvuka uende nchi ile ya utajiri ya kumiliki kama wewe mwenyewe haujakubali Mungu, kama haukai katika amri za Mungu, hautaifikia, utakuwa ukiiona pale ng'ambo. Ukisoma kitabu kilichoandikwa na John Bunyan ambacho kinaitwa The Christian, hii Mkristo anaposafiri pilgrimage, unaona ya kwamba alipitia mambo mengi mpaka mahali alienda kupigana na Apollo. Wakati anapigana na Apollo, yani huyu anapigana naye avuke mto ili aingie katika mji mtakatifu. Ni hivyo nakuambia siku ya leo, nakuambia ya kwamba ni lazima uweze kuziweka amri za Mungu ili upigane na shetani, uweze kuvuka Yorodani. Ukivuka Yorodani umeingia katika utajiri, utakaa vizuri katika milki ya Mungu ambaye amekupa. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Kwa hivyo msichore picha zingine, msijiwekee sanamu, msifanye mambo kama yale. Excuse me. Mjue ya kwamba hakuna sanamu mliona na hakuna umbo lolote mliloona wakati mliokoka. Hakuna kitu, picha yote mliona. Mlisikia na mkajua Bwana amewajia. Msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke. Kwa hivyo, kwa vile hamkuona mfano wowote wa umbo lolote wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na nimekuwa nikifundisha kanisa letu ambalo ni Rehoboth ya kwamba Mungu ni roho na lazima uingie katika maandiko ndio ufahamu nasema nini. Mnaambiwa hamkuona umbo lolote kwa sababu hauwezi ona roho, hauwezi ona wind, upepo hauwezi ona, hauwezi ona roho. Roho haionekani, spirit haionekani, lakini inafanya kazi. Unahisi na unasikia uwepo wake ndani yako, sababu ndio inafanya uishi, is life. Na kwa hivyo hauwezi ona, ukiambiwa uandike life utaandikaje? Unaweza kuandika hapo useme life, wengine watasema ni oxygen, watasema nini. Hiyo oxygen unaita imeandikwa juzi tu na wazungu hapa 18, sijui 1869 or something there, 1887 hapo ndio waliweza kujua kugundua mambo ya oxygen. Mbeleni hiyo walikuwa wanafikiria ni ng'ombe ule mwenye dume, no, yani ng'ombe dume ambaye ox ile ilikuwa katika kitabu cha Isaia, walikuwa wakisema nguvu za Mungu namna hiyo, genealogy, yani mambo kama yale. Lakini Mungu alikuwepo hata kabla ya hawa wana masayansi kuja, kabla ya hao mnaita kina Newton na wengine kuja. Mungu alikuwepo, watu walikuwa wanaamini kabla ya kina Michelangelo kuja na kuchora mapicha hizo ati Mungu anakaa na mandevu namna hii. Hiyo ni miaka ya 16, 17, 18 century, na Yesu tayari alikuwa amekuja na Musa alikuwa miaka maelfu imeenda. Kwa hivyo wapenzi, use your common sense, tumia akili zako ujue Mungu, hakuna sanamu inaweza fananishwa na Mungu, hakuna picha kama hizo. Hizo ni mwanadamu tu anakuvuta uanze kuchora picha zile zinafanana na wewe na unaita.
Ni Mungu. Hapo ndio watu wengi wanapotea na wanakataa kuogopa, kwa sababu wanaangalia mahali wataona picha kama hiyo, wanajua Mungu yuko karibu. Mahali hakuna picha, wanafanya dhambi zao na mambo yao, kwa sababu picha haiko karibu. Ujue Mungu ni roho. Hakuna umbo lolote waliona katika mlima Horebu. Hakuna umbo lolote la Mungu uliona wakati uliokoka. Hakuna. Na kwa hivyo usijifanyie sanamu yote ya kuchonga, hiyo ni akili yako. Na ndiyo maana Ibrahimu, wapenzi, sikizieni vizuri. Wakati Ibrahimu alikuwa katika nchi yao Uri wa Kaldei, jambo lilitendeka. Babake alikuwa anatengeneza hizo sanamu ati ni Mungu. Na wakati Ibrahimu aliitwa na Mungu, alisikia Mungu ni roho, haonekani, na alikuwa anasaidia babake kuchonga hizo masanamu. Wakati Mungu alimuita, alimwambia toka kati ya watu wenu, toka kati ya mataifa yenu, toka katika mambo yote, uondoke nikakuonyeshe nchi ambayo nitakubariki. Ni hivyo hivyo wapenzi, alifuata Mungu ambaye hakumuona, alifuata Mungu hakujua. Alipofika mahali inaitwa Shekemu, akafika mahali pale, alifanya nini? Dhabihu ya kwanza alitolea Mungu ambaye hakumuona kwa imani, alitoa kwa imani. Na kuanzia hapo Mungu akamuelekeza, akaenda Misri, akapata utajiri, akarudi, akaja, akatajirika, akawa na uzao ambao hakuwa naye. Mambo kama haya ndiyo nakwambia, lazima uamini Mungu. Angalia njia zote za Mungu, hata kina Isaka, kina Yakobo, wote. Angalia Yakobo anaenda, hana chochote, analala, anaweka mawe katika kichwa chake, analala kule Bethel na kuendelea na kuona tu maono na kwenda katika nchi ya Haran, kwenda kwa yule mjombake, na anakaa huko miaka 20. Mjomba wake anafikiri ati ni utajiri wa mali yake imemfanya Yakobo kutajirika, lakini ni Mungu. Wanakunywa maji mbuzi yao wanageuka rangi, wanakuwa wake. Anakuja hapo na wake na watoto wengi, kwa sababu alienda bila kitu na anarudi na utajiri. Hivyo ndio nataka mfahamu vile Roho wa Mungu anatenda kazi, anatenda namna gani. Hakuna wakati unaona Yakobo akiwa na sanamu, hakuna wakati unaona Ibrahimu akiwa na sanamu, hakuna wakati unaona Isaka akiwa na sanamu. Watu hawa waliishi kwa imani, na tunaambiwa kama imani hiyo ndio tunasimama naye ya nani? Ya Ibrahimu kutolea Mungu dhabihu, na ya Yakobo kukaa katika visima vya maji na nini, na ya Isaka visima vya maji, na Yakobo kukaa tukijua sisi ni wasafiri katika nchi hii na utajiri ni wetu, kwa sababu Mungu ametupa. Kwa hivyo wapenzi, tujue haya mambo. Kwa hivyo sijiwekee sanamu ya mwanaume au mwanamke yeyote. Naona sanamu mingi mahali unatembea, kwa mahali nchi kadhaa nimetembea ulimwenguni kote ni sanamu, ni mambo zimesimama, wengine wameweka saini na study hii kitu inaitwa Celtic Gods kutoka Ireland na mambo mengine. Ninasoma mambo mengine ya miungu iliyoabudiwa kote ulimwenguni ambayo sasa iko mahali hapa tofauti katika miaka tofauti vile ilivyokuwa na mambo yalivyokuwa miaka ya zamani. Mambo haya yote ni mwanadamu anachora. Wakati wote aliabudu miungu hiyo hakufaulu, lakini wale waliomwabudu Mungu ambaye ni roho waliweza kuishi maisha mazuri. Kwa hivyo sijifanyie sanamu. Mfano wa mnyama na wala mnyama usifanye unaweka swara ati ndio Mungu wako, simba nini. Hizo ni vitu unatakiwa kujua ni Mungu ameumba. Na kwa hivyo unajua hivi ni maumbile ya Mungu, na ndio maana aliambia Adamu, hii vitu nimeumba, lakini wewe zipe majina. Yaani zipe majina. Wakati aliambiwa zipe majina ni kusema nini? Ziwe chini ya mamlaka yake ya damu. Kwa hivyo hii yote inatakiwa iwe chini ya miguu yetu, iwe chini ya mamlaka yetu, kwa sababu sisi ndio Mungu alituumba kwa mfano wake mwenyewe. Roho tuliyo naye ni roho wa Mungu. Na kwa hivyo ukijua hii siri, vingine vyote viko chini yako. Ndio unaambiwa vipe majina, give them the names, sababu wewe ndio utajua majina yake. Na kwa hivyo kitu yote unayempa jina, hiyo iko chini yako. Mfalme wala mfano wa mnyama aliye duniani au mfano wa ndege yeyote arukae mbinguni. Usiweke mfano wowote. Kuna mambo mengi ulimwenguni na ibada na emblem nyingi ambazo zinatumika katika ulimwengu. Kwa hivyo usiabudu kitu yote, picha yote. Ujue Mungu ni roho na ukae namna hiyo. Au mfano wa kitu chochote kitambaacho chini juu ya ardhi. Kitu kinachotambaa ardhi maana yake ni mchanga, dust, ni mchanga, ndi juu ya ardhi, mchanga huu wenye rutuba. Na au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi, chini ya mchanga, huko chini dunia ile ya wale wanaokaa kule majini, samaki na wengineo, usiabudu. Kwa Kwa hivyo tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi ya mbinguni lolote pia ukashawishika ama ukashawishiwa kuviabudu. Bwana Mungu wako amewaganyia ugawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Kwa hivyo Bwana anasema vile vile usiangalie juu, uanze kuabudu jua kama vile watu wa Misri walifanya. Hapana. Unajua duniani wapenzi, watu wengi hata leo wanaabudu jua, na huwezi jua, lazima uwe na Roho Mtakatifu ndio uweze kugundua. Wakati unaona kitu kimechorwa kinatoa miale namna hiyo, hiyo ni ufalme wa jua. Na viko vingi kama hapa tunaishi Marekani, viko open, vimeanza kuingia nchi nyingi za Afrika, wameanza kuabudu hizo kwa sababu wanaona mimea inamea kutokana na miale ya jua na nini, wanasema hiyo kweli jua ni Mungu. Na watu wa Misri walifanya hivyo, walimuita Iris, na hata nchi zingine wote walikuwa namna hiyo, kina Celtic gods na wengine waliabudu hivyo, sababu nguvu zinatoka pale, na kuna mambo yanaweza kukufanya ukaabudu ile kama wewe haujaingia katika neno la Mungu. Ujue hata hiyo miale ya jua kuna kitu, kuna yule aliyeziumba. Kwa hivyo tunajua ni Mungu aliziumba siku ya nne baada ya kuanza uumbaji wake katika kitabu cha Mwanzo 1. Kwa hivyo wapenzi, anasema usiabudu. Na hii kitu ilionyeshwa ndugu yetu ya Yusufu. Yusufu alionyeshwa, akaonyeshwa ya kwamba hawa wengine watampigia magoti wote. Unakumbuka katika kitabu cha Yusufu, ukisoma katika kitabu cha Genesis, nafikiri hapo kuanzia 40 hapo utaona ya kwamba wakati Yusufu anaonyeshwa maono yake, alionyeshwa ya kwamba wote wamemuinamia, babake Yakobo akiwa jua, na wale wengine ndugu zake, mama yake akiwa mwezi na ndugu zake wakiwa nyota, wote wamepiga magoti mbele yake. Hawakuelewa ni nini. Mungu anataka kutufundisha hapo ya kwamba yeye Mungu hata jua na mwezi na nyota zinamwabudu, kwa sababu Yusufu alisimama mfano wa Kristo nyakati hizo, ama Mwokozi, kwa sababu aliokoa Israeli yote wakati njaa ilipokuwepo, wakati kulikuwa na upungufu. Kwa hivyo alisimama kwa niaba ya Mungu ili tufundishwe Mungu, zote zitamuinamia ndio ziweze kubarikiwa. Kwa hivyo wapenzi, usiabudu jua, usiabudu mwezi, usiabudu nyota, ama jeshi lote la mbinguni. Jeshi lote la mbinguni ndio mnaita nyota zote hizo zinaitwa Orion, zinaitwa Scorpion, zinaitwa nini, zinaitwa Leo. Hizo zote ambazo tunaita galaxy ile, yani nyota zinakaa kama maziwa. Wale mmefanya hiyo mambo hayo, unaambiwa hiyo usiabudu. Ijapokuwa unaiona kwa mbali, lakini usiabudu hiyo, hapana Mungu. Hivyo vililetwa na Mungu mwenyewe, ndiyo ameumba na amesema viite majina. Vitu vyote alivyoumba alisema, wewe Adam zipe majina, zipe majina ili uweze kuwafunza watoto wako, zinaitwa hivi, kuwafunza wajukuu, kuwafunza wengine, hii ni nini, hii ni hii ni hii. Na ndio maana hata Abrahamu akapewa mfano, akaambiwa watoto wako watakuwa kama nyota za kule juu, kwani watakuwa wengi. Na kweli tumekuwa wengi siku hizi, sababu hata sisi tumeingia katika ufalme huu kwa njia ya imani, ya hekima na akili. Kwa hivyo wapenzi, wakaambiwa hizi vitu usiabudu wewe, usijaribu, kwa sababu zote hizi ni Roho wa Bwana amefanya viwepo. Bali Bwana amewatoa ninyi na kuwatoa katika tunuru ya chuma. Amewatoa katika utumwa, tunuru ya chuma, yaani ni zile nyororo za fetters of iron, nyororo za chuma zilizowafunga Misri, yaani utumwani. Amewatoa katika utumwa. Tulitolewa katika utumwa wa shetani, kukaa katika hali ya uovu katika Misri, mpate kuwa watu wa urithi kwake kama mlivyo hivi sasa. Yaani kama mlivyo leo ni kwa sababu ya Mungu ametutoa katika utumwa. Wakati ametutoa utumwani tunakuwa matajiri. Tena Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu. Mungu alikasirikia nani? Alikasirikia Musa kwa sababu ya nini? Ya watu. Kwa ajili yenu akaapa ya kwamba sitavuka Yordani na ya kwamba sitaingia nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Kwa hivyo anawakumbusha mambo yote, nimewakumbusha, nimewafunza hata mimi leo, lakini msifanye nisiingie, msifanye nisiingie katika nchi hii, katika urithi huu. Mimi nitaingia kwa sababu tayari niko hapo. Na Musa alikasirika Akakasirikia watu na akakasirikia Mungu nyakati zingine, na watu ndio walifanya asiingie. Kwa nini? Kwa kumuitisha maji kila wakati. Mpaka akaona wanamsumbua, akawaambia, kwani kila siku mnaniambia niwape maji? Hapo mambo ikaharibika. Alikataa kumtukuza Mungu, roho aliye ndani yake akajitukuza yeye mwenyewe. Na hapo ni watu walifanya hivyo. Kwa hivyo ujihadhari hata wewe roho yako, usikatazwe kuingia katika urithi wako na watu. Watu wanaweza fanya usifike. Kwa hivyo uwe macho sana na uangalie sana, ujihadhari kwa nafsi yako, ujihadhari roho yako, ujihadhari moyo wako, usije ukasahau. Ziweke amri za Mungu na hukumu zake. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii, sina ruhusa kuvuka Yordani, mbali ninyi mtavuka na kuimiliki nchi ile njema. Ninyi mtaenda nchi hiyo njema, lakini mimi sitavuka, sababu nyinyi ndio mlifanya nisiingie, mlifanya nikasirike mbele ya Bwana, na kwa hivyo sitaingia. Lakini kwa sababu ya utakatifu wa Musa, sababu ya kumuogopa Mungu, waliongea naye kila wakati. Yeye aliweza hata kustiriwa, kuwekwa mwili wake vizuri, Mungu akamzika mwenyewe mwenyewe. Hatujui kama alikufa ama alifanya nini, lakini tunajua alienda na Mungu, kama vile Enoch alienda na Mungu na hakuonekana tena. Lakini sasa tunajua huyu Musa alionekana tena, wakati tunaona katika kitabu cha Jude 9, Jude, kile kitabu karibu mwisho pale, karibu kuingia Ufunuo, kinaitwa Jude. Kifupi tu, mstari wa 9 unaona shetani hapo anapigania mwili wa Musa. Kwa hivyo shetani anaona ile mambo ingine hatuoni. Ukifanya mambo kwa siri, anaona hata ile mambo Mungu anafanya. Unaona? Lakini kitu moja anaona, alitishwa sana na Mungu wakati huko mbinguni alipinga pinga na kuwa muasi. Alidhani atamshinda Mungu, lakini alishtuka kuona tayari ametupwa duniani, mpaka akasema kweli Mungu ni Mungu, kwa sababu hakutarajia kwamba Mungu atamchukua mtupe, lakini aliona Mungu ni Mungu, alimuweza. Na hapa nakuambia nini? Shetani ni shahidi wa mambo yote unayofanya, mambo yote unayopitia. Usidhani haoni, anakuona. Na ukifanya dhambi kidogo atakushtaki mbele ya Mungu, na kwa hivyo mambo itakuwa mbaya. Na ndio anasema hapa na kukumbusha hiyo. Kwa hivyo Musa hatavuka nini? Yordani, kwenda kuirithi nchi hiyo nzuri njema, ina mambo mazuri. Jihadharini, anarudia tena, nafsi yenu msije mkasahau agano la Bwana Mungu wenu alilofanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Usiweze. Hiyo ni Mungu anatukataza, usisahau, jihadharini, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Wakati Mungu anaona ukiabudu sanamu, wakati Mungu anaona ukiabudu kitu kingine tofauti na yeye, ni Mungu mwenye wivu. Tena yeye ni moto ulao, atakuchoma uonekane haupo. Kama upo na haupo, unatembea na haupo, mambo yako kuisha wewe. Utatembea, tulikuona hivi, tutakuona wewe mtu mwingine tofauti ambaye hatutaweza kukueleza, kwa sababu Mungu ni moto ulao, moto unaokula na haumalizi. Kumbuka pale mlimani wakiwa na Musa, kichaka kinaungua hakimalizi, atakuchoma haumaliziki, dunia inakuona wewe kwisha, mtu useless, mtu hana maana, na ulikuwa mtu wa Mungu. Watu wa Mungu mbarikiwe, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Tutakoma hapo kwa siku ya leo, tutaendelea part B wiki ijao. Mungu awainue na akatukuzwe ndani yenu, na neno hili wacha likawa hai ndani ya kila mmoja wenu, katika jina la Yesu Kristo.